Wafanyabiashara eneo la Kiganjo Thika waliandamana hii leo kwenye barabara wakilalamikia kutozwa ushuru mara kwa mara na serikali ya kaunti ya Kiambu, wakisema kuwa mwenendo huu unawakosesha kupata faida kwa biashara zao. Wafanyabiashara hao wakiongozwa na George Njenga walisema biashara nyingi tayari zimefungwa na kuwaachisha kazi wafanyakazi wao wote, wakitaja maafisa wa idara ya ushuru ya kaunti ya Kiambu kuwa wafisadi. Simon Wambua alikashifu ukosefu wa usimamizi ufaao na serikali ya kaunti, akisema wachuuzi wanauza bidhaa sawa mbele ya maduka yao ilhali hawalipi leseni kama wao.
Haki yetu. Tusikize. Haki yetu. Haki yetu. Haki.
Sisi tumetokezea kuzungumzia mashida yenye tuko nayo ya license. License ya hapa imepanda juu sana kulingana na miaka mingi ile tumepiga biashara hapa. Hii license imefanya watu wengi kuogopa biashara, hata makazi mingi, vile maisha iko juu, maisha mingi, watu wengi wamefunga biashara. Sasa sauri ya biashara na shauri ya license kuwa juu, sasa tumefosiwa kufuta watu wetu ya kazi ili tuweze kulipa hii licenses.
Hivyo kama wanabiashara tunaomba tukaweze kuangaliliwa bei ya license, ndiposa tukaweza kulipa vizuri, tukaweza kulipa bila shida na tukaweza pia kuendelea na maisha yetu.
Shida yetu tuko na moja hapa kwa sababu hii license iko juu sana. Tunaomba county government at least ijaribu kutuangalilia kwa sababu hatufai kulipa kiwango moja na town. Huko wako na service zote na pia hapa tunalipishwa mpaka garbage na sisi wenyewe tunajilipia. About hii mambo na health pia hatujui imetoka wapi. Last year ilikuwa 3,000, sasa imekuwa 4,500. Kwa hivyo tunaomba county tuangalie, si ati tunakataa kulipa, lakini kwanza tuangalie masilahi yetu na tuongeze muda wa kulipa ili tuweze kujipanga.
Na waziri wa